Ama whatever yenye anatumia mpaka hata aka run for governorship. Ni kama wale wengine wenye wali run for governorship, baadaye unaona makaratasi yao haikuwa genuine, hakupita mtihani ama kuna vitu, alafu hiyo election inatupiliwa mbali. Kwa hivyo hata naye ilifika wakati ambao ile makaratasi yake ilichunguzwa ikakuja on the light, akajulikana kwa ile katiba mzee ali revoke citizenship of this country.
Yes.
Sasa arudishe nchi yake, aanze ku apply afresh vizuri bila haraka yoyote, akuwe na dual citizenship, akuwe na citizenship ya Kenya na aseme nataka citizenship ya Kenya not because of marriage, not because of migrating or having business here, but because of birth, kwa sababu katiba imempatia haki. Kama yeye tutaweza proof kweli alizaliwa Kenya, atapatiwa citizenship by birth.
But could that be done from within the country?
You know, when you are a shifter and when you are not a citizen of this country, tukikupata hata na sio Kenya tu peke yake, hata nchi yote ingine ukipatikana you are illegally there, the first thing is to deport you, and then now you can apply and then you can go back to that country.
Yes.
We have deported him. And na umeona watu wa Canada walimkaribisha nyumbani wakasema welcome back home, because that is his home. Watoto wake wako huko, bibi yake huko huko.
Na utamdeport hata kama mahakama imesema mlete hapa mahakamani. Tunamtaka hapa saa 9, lakini wewe unamdeport. Mahakama inasema mleteni hapa saa 9 na wewe unampeleka airport.
Mbona wakusema aletwe wakati ambao alikuwa anaapishwa another president when there is a sitting president? Hatuwezi kubaliana na watu wenye wako baya. Na tena mambo ya kudeport is not normally vested on the according to the constitution, is not vested on our courts. Pale utapatikana kama ni chini ya kitanda na wewe you are illegal in our country, kama ni kwa bathroom tutakuchukua, kama uko na towel around your waist tutakuchukua tukuweke the next aeroplane that is getting out of our soil. We don't even care where it is going to. As far as at the end of the day it will land into your country of citizenship. And that is what happened.
Tunarejea katika muda mfupi ujao.